Ya vijana 150 na walezi 150 wanapata mafunzo kwa ufadhili wa shirika la SOS Children Villages, na mafunzo hayo yanatolewa na shirika letu la kuhudumia viwanda vidogo SIDO. Lengo la mafunzo haya ni kuwawezesha walezi na vijana hawa kujikwamua kiuchumi, hivyo wawe na uwezo wa kutunza na kulea vyema watoto walio majumbani mwao, wawe ni watoto wao wenyewe au watoto wa ndugu jamaa na marafiki zao. Kama tunavyofahamu sisi Afrika tuna extended families. Kwa hiyo tunawezesha vijana na walezi ili waweze kulea vizuri watoto wao kwa mafunzo haya. Mafunzo haya kama mlivyosikia yatahusisha kusindika vyakula mbalimbali, pia kutengeneza bidhaa mbalimbali za sabuni, nguo na mavazi, batiki tumesikia pale ya, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niwashukuruni kwa kuja, niwashukuruni SOS kwa kufadhili mafunzo haya na niwashukuruni SIDO kwa kutoa mafunzo haya.
Na toka mwaka 2022 tulianzisha mradi wa Arusha Renovation ambao ni mradi wa miaka 5 kwa lengo la kuwafikia vijana 1,000 na familia 1,000 katika maeneo yale ya uwezeshaji kiuchumi pamoja na mafunzo ya malezi kwenye jamii. Mradi huu una maeneo makubwa manne unaofanyia kazi. Eneo la kwanza ukilenga kuanzisha ile mifumo ya malezi mbadala kwenye jamii. Eneo lingine ikiwa ni kusaidia vijana kujikwamua kiuchumi pamoja na mafunzo ya ujasiriamali na utoaji wa mitaji midogo midogo ya kuanzisha biashara pamoja na kuwasaidia kupata yale mafunzo yatakayolenga kwenye kuimarisha biashara zao. Hiyo inaenda sambamba pamoja na kuwaunganisha na zile fursa zinazopatikana kwenye ngazi ya halmashauri, na pia kuna fursa nyingine zinazotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu. Tumekuwa tukiunganisha pia hawa vijana. Eneo la familia tunalenga pia kuboresha malezi pamoja na kuimarisha uchumi wa kaya moja moja kupitia aidha vikundi vya ujasiriamali au kuwaunganisha na SIDO waweze kupata mafunzo haya ya utengenezaji bidhaa pamoja na kuanzisha hizi viwanda vidogo vidogo. Na katika hatua hii maana yake tutakuwa nao kwa pamoja tukiwasaidia kwenye mitaji hii midogo midogo, lakini tukiunganisha na fursa hizo ambazo serikali watakuwa wanaendelea kuzitoa katika ngazi ya halmashauri na katika level ya kitaifa vile vile.
Na sisi kama shirika la kuhudumia viwanda vidogo tunawapongeza kwa sababu sasa ndo wameingia kwenye line. Sasa nini serikali inataka kusikia? Na mmesikia jina la huu mradi unaitwa Arusha Re-Innovation. Awali SOS walikuwa wakiwakusanya vijana kwenye vituo vyao na kuwapa huduma. Sasa hii huduma inaenda kutolewa kutokea kwenye maeneo ya kwao. Kwa hiyo tunategemea sasa ni kwamba uwezeshaji unaotolewa kwa kupitia mafunzo yanayopatikana kupitia SIDO, hizi familia kwanza kiafya watajijenga vizuri. Baada ya kujenga afya na kwenye uchumi vile vile wataimarika ili waweze kuwahudumia vizuri vijana kwenye familia zao. Hali ni nzuri sana hasa mkoa wetu wa Arusha, ukizingatia mkoa wetu kwanza ni mkoa ambao ni kinara kwa utalii, na ukiangalia vyakula vingi vinavyoliwa kwenye maeneo ya utalii havipikwi kule. Kwa hiyo wengi wamepata huduma ya kupata mafunzo ya usindikaji wa vyakula kupitia SIDO. Na ukipita kwenye supermarket za mkoa wa Arusha ni tofauti na mikoa mingine Tanzania. Supermarket za mkoa wa Arusha zimejaza bidhaa za wajasiriamali. Kwa hiyo hii inaonekana jinsi gani ambavyo wajasiriamali wanafaidika na elimu na mafunzo yanayotolewa na shirika.